Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko viwanja vya Mabibo hapa katika tukio zima la kupima uzito kwa mabondia watakaocheza tarehe 25 siku ya Jumamosi ndani ya uwanja wa ndani ya Taifa kule Indo. Pambano hilo main card itakuwa kati ya Ally Ngwando na Hamidu Kwata. Vile vile halikadhalika kutakuwa na mapambano mengi ya utangulizi ambayo ni mapambano buti zote kali. Yani mimi naweza kusema kama yani buti zote zitakazochezwa siku ya kesho Jumamosi tarehe 25 ndani ya uwanja wa ndani ya Taifa, yani tunaweza kusema buti zote ni main card. Hebu tuangalie tukio zima la upimaji uzito siku hii ya leo katika listi nzima ya mabondia watakaoshiriki mapambano ya siku ya kesho, wao na wapinzani wao.
Mimi na mruhusu Ally Ngwando apime uzito tujue kilo zake, halafu itafuata ya Hamidu Kwata.
Bwana mambo vipi? Bwana mimi sina maneno mengi, nimefanya mazoezi vizuri. Nataka bondia aje, ili mradi kesho tumalize ubishi wetu mimi na yeye. Manake tumedraw mara mbili, sasa hii ni finali. Kwa hiyo mimi nataka bondia aje tumalize ubishi wetu. Mimi sina maneno mengi, kazi kazi. Tulipoishia kwa James Kibazange tunaendelea kwa Hamidu Kwata.
Tunamsubiri kwa hamu sana. Na mimi nimejipanga na nitakuwa naye nimwangalia Hamidu Kwata atakachokifanya. Mashabiki wa Hamidu Kwata mkimbie hivyo hivyo, lakini kazi mnayo.
Unasema?
Mashabiki wa Hamidu Kwata mkimbie hivyo hivyo, kazi mnayo.
Ngumi zinauma. Hamidu Kwata anaogopa ngumi. Sawa bwana. Lakini Hamidu Kwata yupo hapa hapa. Sawa bwana. Mechi ipo na tunazidi kufanya vizuri. Kiufupi kwamba tunaendelea kuwapongeza washabiki wetu kwa kujitokeza kwa wingi, na tunazidi kumpongeza kocha Doi kwa kumtrain bondia vizuri. Bondia sasa hivi yupo fiti kama chuma. Sawa bwana. Hata awekewe watu watano kwa pamoja anakula wote.
Kama ambavyo mmekuwa mniachi kwenye mapambano haya, basi naomba na kesho tukaijaze pale uwanja wa ndani wa Taifa. Na mabondia watakaofanya vizuri kesho, ikiwa ni pamoja na kuja na mashabiki wengi, watapata nafasi ya kuwa na nafasi kubwa ya kuteuliwa kwenda kucheza Songea. Sasa kutokana na uchelewaji ambao umejitokeza hapa, iwavyo na iwevyo, kutokana na nidhamu nzuri ambayo tayari hali ameshaionyesha mpaka sasa, pambano kati ya Selemani Kidunda na Eric Shimanga Katompa, Ally Ngwando atacheza na bondia kutoka Malawi. Nilikuwa nimesema mshindi kati yao atacheza pambano la kimataifa Songea. Sasa kwa sababu ameshachelewa mpaka hivi sasa, Ally Ngwando ashinde asishinde, tunaelekea Songea.
Tuambie inakuaje, naona uzito umepima peke yako vipi?
Da, wewe acha ndio hivyo bwana. Mabondia wanakuwa wa kibongo tunakuwa tunachungulia sana.
Mimi najua yupo
Yaani tunachungulia sana yani. Lakini mimi nimejiandaa vizuri na mimi bondia yoyote ukiniletea mimi nacheza naye. Sina kwamba eti huu bondia mgumu hivi.
Unasemaje?
Kupoteza ni moja ya mchezo. Kwenye mchezo kuna mambo matatu, kuna suluhu, unaweza ukadraw, unaweza ukapigwa, unaweza ukashinda. Na kupoteza ni moja ya kujifunza. Sio wenyewe tushapoteza nyuma, endapo kipindi ambacho tunaanza tushapoteza, lakini tumekaza moyo na tunaendelea. Kwa hiyo bondia anakuwa anaogopa sana yani. Sijui anakuwa anaogopa nini. Ila mimi nasema nimejiandaa vizuri. Yani sina tatizo. Maana yake hapa tunamsubiria kwamba akija kupima hapa tuta nini? Tutaendelea. Maana yake mimi nimeshapima pale. Kwa hiyo akija kupima mechi itakuwepo kama kawaida kesho.
Kazi. Ya, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuhusiana na fight yako siku ya kesho, kama iwapo Hamidu Kwata atajitokeza tayari kabisa kwa ajili ya kucheza na wewe siku ya kesho?
Mimi nasema hivi,
kadhalika na wenyeji wa Mbeya,
yani mashabiki zangu nawaomba waje kwa wingi sana.
Yaani waje kwa wingi sana. Ally Ngwando amejiandaa vizuri, na Ally Ngwando yule wa zamani sio Ally Ngwando wa sasa hivi, ndio maana mabondia wanakuwa wanakimbia.
Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Mabibo jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.